Yes. Habari gani mpenzi mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji unayetufuatilia muda kama huu? Niite Elithomas wa ELITHOMAS Media. Leo niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili Elias Moses. Nipende tu kumkaribisha na awasalimie kwanza.
Asante sana mtumishi wa Mungu Elithomas, na pia nashukuru sana kwa ukarimu wako, umenikaribisha katika kampuni yako, na hapa nilipo najisikia kama nipo nyumbani pia. Kwa Mungu akubariki.
Kitu cha kwanza ambacho nilitaka nikuulize, una muda gani kwenye uimbaji wako mpaka sasa hivi ndugu Moses?
Toka mwaka 2022 hapo ndipo nikaanza kutengeneza track zangu ambazo zinaweza zikatembea na kuseto katika nini, katika digitals.
Ah, ndio. Na unaweza ukatuambia labda changamoto ambazo unapitia katika tasnia hii ya mziki ni changamoto gani toka uanze na mpaka hapa ulipofikia kwa sasa hivi?
Changamoto zipo kwa sababu unaweza ukajikuta huna hata hela ya kufanya labda track ya audio moja. Sawa?
Ndio.
Lakini kadri ya siku zinavyoenda unamzidi, unaweza kumwomba Mungu, ndio utajikuta tena umedunduliza, umepata, umepataka, ukapataka, ukajikuta umerekodi. Kesho yake hatua iliyoipiga leo unajikuta tena Mungu huyo huyo anakusaidia unashuti. Umeona? Ni kitu kama kile rafiki yangu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru hata kuwa nakutana na nyinyi nafanya mambo kama haya makubwa na ni mazuri. Namshukuru Mungu. Changamoto ni nyingi lakini Mungu ananipa njia na ananionyesha mwanga.
Sawa ndugu Elias Moses, na swali lingine ambalo ningependa kukuuliza, unajisikiaje sasa tangu uanze mziki wako kwa sasa hivi, mwanzo na mpaka hapo ulipofikia, unajisikiaje yani kwenye mziki wako? Unaweza ukatuelezea kidogo?
Kwa najisikia vizuri sana. I'm so happy. Ni kwa sababu nimejikuta nimetoka katika uimbaji wa kwaya nikiwa vizuri na nimejua sauti ambazo zinaweza kumtukuza Mungu, sauti tofauti tofauti na ubunifu mwingi. Hadi leo nilikuwa natengeneza kazi zinawafikia watu, zinawabariki, na mimi pia napata hamasa kwa kutokana na kile ambacho nakifanya, kwa sababu moyo wangu unafurahia. In short naweza kusema kwamba muziki ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo najisikia furaha sana rafiki yangu.
Sawa ndugu Elias Moses, nafurahi sana na nadhani wanaendelea kukusikiliza na kukufuatilia. Umejibu vyema. Swali dogo la uchokozi kidogo, sio kwamba nakuchokoza sana, kidogo tu. Unaweza ukatuambia role model wako wa music ni nani, yani anaye kuinspire kwa sasa hivi?
Huyo mtu ninayemfuatilia kiukweli, nafuatilia waimbaji wengi sana. Kama wakina Goodluck Gozbert na Komando wa Yesu, Jafet Zablon, lakini najikuta napenda kila huduma anayoifanya mwenzangu kutokana na kitu ambacho moyo wangu umekipenda.
Se, umejibu vyema kabisa na anayekufuatia kwa sasa anakupata vizuri sana.
Yeah.
Na swali la mwisho ndugu Elias Moses, ningependa kukuambia au kukuuliza, unawaambiaje mashabiki zako kuhusiana na kazi unazozitoa kwa sasa hivi? Unawaambiaje?
Okay. Kwa hiyo kuhusu ratiba ya kazi zangu chote naweza kusema tu ya kwamba nina kazi ambayo naiandaa na kwa 99% imekamilika.
Ndio.
Na hiyo kazi itawafikia kupitia digital platform zangu. Kuna akaunti za YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Kwa hiyo unaweza ukasubiri kwa muda mfupi sana.
Ndio.
Alafu hiyo kazi itawafikia, mtaiona kwamba ni kazi ya aina gani na ni kazi inayosema inaendana na vile ninavyosema pia.
Asante sana ndugu Elias Moses kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Nadhani mpenzi mtazamaji anayetufuatilia kwa sasa ameshafahamu na akaunti zako unazozitumia umeshazitaja tayari. Kwa hiyo endelea kutufuatilia na tunashukuru kwa kufahamu kwa uchache. Endelea kutufuatilia, kuna kipindi kingine ambacho tutakuja tufanya naye Elias Moses ujue mengi zaidi. Niwakumbushe msiache kusubscribe na kucomment katika YouTube account yake ya mwimbaji wa nyimbo za Injili Elias Moses. Asanteni sana.